JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupasha, mimi nataka Mama DF Shakira, au sio? Nimekuletea mtu muhimu hapa mbele ya kamera, wala utapisi, la pisi la kempo, sio mwenyewe ukiona unaogopa. Mabinti ambao wamezoeleka sana hapa nyumbani kwetu, mapisi kale kama hana hawa, tumekuletea tena kwa mara nyingine mbele yako JPS. Okay, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa? Mbona umeua?
Asante.
Alafu nakuona uko kwa mandhari ya mpirani, mambo sio mahaba.
Nimekuja kutembea tu.
Tembea. Kwa kati ya Dena na Abetrwa timu yako ni ipi hapo?
Hapa sina timu yoyote kwa leo.
Amekuja tu kuzunguka zako tu angalia mandhari.
Nimekuja kuangalia, si unajua wao ni wajinga tu, wade ni wajinga sana.
Wajinga sababu ni pinzani tu ndio maana unawaponda.
Hamna, sio upinzani tu. Ni wajinga.
Wajinga. Afu Abetrwa je?
Abetrwa. Mimi si wajui.
Okay.
Sijuagi hiyo timu ya Abetrwa.
Au wajui. Vipi sasa hivi nafanya kazi gani mama yangu tofauti na ile kazi yako ambayo tumezoea kuona nayo?
Sina kazi yoyote tofauti na hiyo tu.
Okay. Sasa hivi vipi unaona video ambazo zimetrend sana mtandaoni za chocolate? Juu umeziona, juu umeziona mwanangu.
Zawadi za utupu.
Yeah.
Nimeziona lakini sina uhakika kama ni yeye.
Hauna uhakika. Kwa nini unahisi kama sio ile wakati watu wanazungumza ni chocolate? Na chocolate amekasirika sana mtandaoni. Oh, sijui nini, mimi sio wa kwanza, maneno mengi sana. Na video nyingine alikuwa bado kama vile analialia hivi.
Hizo zote nimeziona lakini kwa kuwa anasema eti kwamba sio wa kwanza, nini inamaanisha ni yeye.
Okay.
Lakini mimi sina uhakika kama ni yeye. Pengine amekubali kwa sababu ya watu wameshaongea sana, wameshamfananisha, yani watu wanamfananisha na yule mdada, lakini mimi kwa upande wangu naona sio chocolate.
Okay. Lakini vipi akiwa ni yeye utamwambiaje?
Kama ni yeye.
Yeah.
Na yeye sio wa kwanza, kwa nini namwambiaje? Sina mwambia tu avumilie.
Ay, okay. Hivyo unahisi ni nini ambacho kisababisha mpaka yeye ajitupe?
Avumilie. Kama ni kitu gani?
Yeah.
Mimi mwenyewe sijui kama ni hela, kama yani sielewi, yani mimi vya kwake sijaifuatilia sana, naona tu.
Okay, vipi ikiwa ni hela unaweza kumshauriaje? Ameamua kujiposti kwa sababu ya hela, unaweza kumwambiaje kwa mfano?
Kama ni kwa sababu ya hela ni aendelee tu kujiposti.
Kwa sababu ni hela.
Aendelee tu kujiposti.
Kwa hiyo mtu yuko tayari kuzalika kwa sababu ya hela tu.
Hela bana, si ndio kila kitu mpaka anajiacha utupu, si ni hela lakini.
Hela vipi na uko tayari kufanya kitu kama hicho?
Mimi sinaga shida ndogo ndogo.
Yeah. Okay, kwanza ni shida ndogo ndogo.
Ni ndogo hizo, mimi sinaga shida na hela kwanza.
Okay. Unakula ambacho ni riski yako.
Yaani nikipata nashukuru, nikikosa nashukuru.
Ila kuna comment ambazo tunaangaliaga huku chini kwamba nyinyi sijui ma video vixen nini hamjiheshimu, mnafanya kazi ambazo ni kujidhalilisha. Yaani mnagoza mnavyotaka, ni hatuelewi, yani sio mambo mazuri tuseme kiufupi. Watu wengi wanakasirikaga sana. Sijui wewe kama wewe unaichukuliaje ya situation.
Yaani mimi nawapongeza watu ambao wanasema hivyo. Maana ukija kuangalia watu ambao wanajiposti ni ma video vixen.
Okay.
Lazima tuharibie tu sifa.
Okay. Lakini sasa wewe unawashaurije hao ma video vixen ndio kama wewe?
Kuona sasa mimi siwezi kuwashauria, maana nikisema eti niwashauria hapa watasema eti mimi ni mdogo, siwezi kuwashauria, sijui ni nani, yani mambo atakuwa mengi.
Sema wajue. Yeah. Ungesema ili watu wajue.
Sasa hapo heshima imeshashuka, heshima yetu imeshashuka. Hata iseme nini haitapanda tena. Video vixen ndio hivyo, wengi wanajiposti. Sasa mimi nitasemaje? Sina cha kusema.
Vipi unajihisi wewe ni namba ngapi kwenye video vixen hapa kwetu nyumbani?
Mimi namba 1.
Okay, wale wengine kina Mary, akina nani wote. Maana unasema mimi ndo piskali kuliko wengine wote.
Piskali.
Yeah.
Piskali kwa mwanaume, ila usiniulize mimi mwanamke.
Okay.
Siwezi nikamwambia mwanamke mwenzangu eti ni piskali. Hapana.
Utamwambiaje? Ni mrembo kuliko wewe au?
Hata mrembo message nikamwambia kwamba yeye ni mrembo. Mrembo inatakiwa aambiliwe na wanaume, sio mimi.
Okay, wewe kivyako umemzidi.
Namzidi.
Ila ukimuona kidogo mambo sio mabaya. Juma kajaliwa yuko.
Nyuma ni kwa sababu ya kufurahisha tu watu.
Okay. Ila hivi mabinti wembamba na mabinti ambao ni wanene kidogo nyemene, wapi ni wazuri? Mabinti wapi ambao wanakuwa ni wazuri hapa mtaani kwetu? Ukiangalia kabisa wakivaa wanapendeza.
Wote ni wazuri.
Ila ambao unaona kabisa hawa, huyu fulani mwembamba akivaga nguo anapendeza, akiwa mnene anapendeza. Sasa utuambie kati ya wawili na yupi ambaye anavaa nguo anapendeza?
Mimi naonaga wote tu wakivaa napendeza. Unajua kuvaa sio tu kwa sababu mpaka wewe mnene au za mwembamba, ni kuvaa ni damu.
Okay. Okay.
Kama una mula kupendeza ni hivyo hivyo, unaweza ukavaa na ukapendeza.
Hivi ni wanaume gani ambao unapenda kwenye life yako?
Mimi napendaga wanaume wabaya.
Mbaya. Sio mwanaume mbaya yukoje jamani?
Mimi napendaga wanaume wabaya, mimi sipendagi mwanaume mwenye kuwa na sura nzuri, hapana.
Kwa sababu ana kasoro gani labda?
Sipendagi tu, yani wewe mzuri kama mimi mwanamke. Hapana, mwanaume inabidi awe na sura fulani hivi ya kukomaa komaa.
La, kwa hiyo koma.
Yaani ukimwona mpaka unasema yule pale yuko na mwanaume, ndio mwanaume.
Yeye ndo mwanaume, sio jike, sio sukari ya warembo.
Hapana. Sipendagi.
Okay, vipi sukari ya warembo ikija kwako, akija kutongoza utakubali au?
Siwezi kukubali.
Okay. Vipi, tunataka kujua sasa hivi hautoi sana tena nyimbo na Nyago Man kama video vixen. Atuelewe shida ni nini na umepoa sana kutoa rai nyimbo.
Bado yuko busy na kazi zake nyingine.
Wewe unahisi ni nini mpaka sasa hivi hakuchukui?
Wala hata sihisi. Niko tu vizuri maana si yule si msanii, kwani mimi ni video vixen wa Nyago Man. Mimi sio mimi ni sehemu, yani sehemu yote pale naenda.
Amna.
Yeye na akiniita naenda. Kama sio hivyo
Okay.
Tuko maisha.
Sasa hivi hata tukiangalia sasa hivi mtandaoni ametoa nyimbo na H Baba kama unavyoona, imekuwa ugomvi na watu wengi sasa hivi wanakataa sana, sijui ameanguka sana, sijui na nini, hajatoa nyimbo ya maana, watu tuseme watu wengi wameiponda sana nyimbo yake. Sijui sasa kiupande wako unaichukuliaje situation kama hiyo?
Wale watu ambao hawajakubali ile nyimbo, wale watu ni wanafiki. Ni unafiki.
Okay.
Si unajua mtu hapendwi na wote. Kwa watu ni wale ambao wanamchukia, lakini kwa sisi ambao tunampenda, tunakubali nyimbo zao, nyimbo za hapa Kempo tunazikubali. Amefanya vizuri kwa upande wangu.
Hivi ni msanii gani ambao unapenda kati ya wasanii wote hapo kwetu nyumbani?
Mimi napendaga wasanii wote.
Ah, yupi unayempendelea zaidi sasa?
Sipendelei yoyote.
Ila kuna mtu anaweza kusema napenda wote lakini kuna moja zaidi yao.
Amna, mimi sipendelei yoyote. Yaani mimi nawapendaga tu wasanii wote. Maana mimi si video vixen, hasa nikisema eti nianze kuchagua msanii, nitabaguliwa kwenye kazi.
Okay. Okay, kwa mfano sasa Nyago Man kajitokeza leo, mimi nataka nifanye nyimbo nao. Okay, neno gani ambalo unaweza kusema kwa sasa hivi kwa madada wetu hapa nyumbani ambao hawajishughulishi kwa kazi yoyote ile, wamekaa tu kwa mikono mitupu?
Unajua ukakaa hivyo sio vizuri, inabidi mwanamke utafute kazi. Kazi ambayo itakuwa inakuingizia tu hela, watafute tu kazi. Pia nawapenda sana. Sinaga bifu na mtu.
Okay. Aya, wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Mimi kwa siku inategemeana. Naweza ikaisha hata kwa 5,000.
Okay, neno moja basi kwa TV yako pendwa kwa namba inakuangalia.
Naambia tu kwamba nawapenda na wazidi kunifuatilia. Bado niko pale pale tu.
Okay, wanakuangalia wakutazame tazame tu mrembo huyo. Okay, hii ni JPS TV Online kwa tukupasha mimi nataka mama ulikuwa nami pamoja kwenye kipindi hichi mpaka mwisho. Asante sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.